Mtanange wake mtanange wao wanabenki KCB dhidi ya Muhoroni Youth. KCB wapo katika nafasi ya 4. Je, wanahisi kwamba mtanange wao na Muhoroni Youth utakuwa mgumu ama mambo yatakuwa nywe? Hii hapa kauli ya Benard Mwalala, kocha wa wanabenki KCB.
Tuko down, huyu anaonyesha ko down, then una keep the entire team. The key point yenye na try kuemphasize ni lazima concentration yetu lazima ikuwe juu.
Confidence level iko poa considering hizo game tatu tumecheza, tumeget 5 points. Ilikuwa tough matches but tumeimagine 5 points zinatupatia confidence coming to game ya weekend against Muhoroni, na tuko na full confidence that tunaenda kupata 3 points. So far tuna bond vipoa, tume welcome newcomers, tuna wana feel wako home. Message to KCB fans, wakuwe tu patience na sisi, tuna take one game at a time na tuna believe that this season inaenda kwa season poa kwetu.
Tumeprepare very well in terms ya training zetu na kujua kurekebisha where we needed to correct. Squad boost, tumeboostiwa na wachezaji kadhaa walikuwa na manox, but now wako fully kwa training. So tuna hope by coming after international break, I think wote watakuwa ready kuficha kwa matches because lazima kuna process lazima undergo za therapy na recovery, lazima wakuwe ready that wako fit, wanaweza kuwa ready kufieldiwa kwa matches. But tunashukuru Mungu that wote wame resume training na tuna God willing by after international break wote I think watakuwa wako ready. At any point kila opponent lazima umpe heshima zake, but now lazima ujiangalie wewe una prepare nini na unataka kuachieve nini at the end of the day. Juu sisi kama KCB tumejipanga, sisi tunaangalia points tatu.
Ni kikosi cha KCB, wanabenki KCB. Sisi bwana, sisi tumejipanga, sisi tuangalia pointi tatu, hatujui tutacheza na nani, hatujali tutacheza na nani. Wapo katika nafasi nzuri sana, nafasi ya 4 kwenye jedwali, jumla ya alama ngapi? Jumla ya alama 8, ambapo wapo sako kwa bao kabisa na Kariobangi Sharks ambao wanafungulia timu 5 bora. Tuendelee mbele, nafasi ya 6 ni nani katika ligi hii ya FKF Premier? Wana Mvinyo Tusker. City Stars katika nafasi ya 7, Bandari ni 8, Kakamega Homeboys 9, kisha Bidco United wanafunga udhia timu 10 bora katika ligi hii. Angalia mechi walizocheza, michuano walioshinda, michuano walio toka sare, michuano waliopoteza, kisha hapa ni alama. Kwa hivyo ukiwa unaenda mbio unajazia jazia, au sio mpenzi mtazamaji? Tuangalie 11 nani? 11 ni Muhoroni Youth ambao watakuwa wanachuana na wanabenki KCB weekend hii. Haya, Kenya Police, Zdravko Logarusic kikosi chake wapo katika nafasi ya 12, jumla ya alama 6. Talanta katika nafasi ya 13, Wanamiwa Wanzoi ya 14, kisha AFC Leopards wana debi ngumu sana, wanachuana na mashemeji zao Gor Mahia. Angalia Gor Mahia wapo katika nafasi ya pili, AFC Leopards lazima watafute katika ukurasa wa pili. Unaona mambo si mazuri sana bwana. Gor Mahia nafasi wana jumla ya alama 4 pekee yake kutokana na mechi hizo 5. Shabana ni 16, Ulinzi Stars 17, kisha Batoto ba Mungu Sofapaka mabingwa wa mwaka 2009 Sofapaka wanafunga ukurasa huu kwa kuwa chini ya jedwali baada ya mechi 5 hadi sasa wanatafuta ushindi wao wa kwanza. Wana jumla alama ngapi? Wana jumla alama 1 tu kutokana na sare. Wamepoteza mechi ngapi? Wapoteza mechi mbili. Mechi 4 kunradhi. Batoto ba Mungu, President Eli Kalekwa bwana, angalia mambo si mazuri sana kwa Sofapaka. Wapo ambao watasala vivi hivi basi huenda wakaaga ligi wakafuata Mathare United.
Msimu ujao. Naam, kushuka daraja yani, au sio? Najua ujumbe huo umemfikia rafiki yangu Presida Eli Kalekwa. Tuendelee mbele. Bondia wa Kenya Albert Kimario anaendeleza maandalizi yake kabla ya kumenyana na Gray Chimkwampulo kutoka Malawi kwenye pigano la uzani wa Super Bantamweight. Pigano hilo litakuwa moja kati ya mapigano 11 ya kukata na shoka kwenye Betika Ultra.